Kwa kitu kimoja, katika kila hali unayoipitia kwenye maisha yako, iwe ya furaha, nisikilize, iwe ya furaha, unahitaji kusikia neno la Bwana katika hali ile.
Amen.
Katika kila hali unayoipitia, iwe hali ya huzuni, unahitaji kusikia Bwana anasema nini.
Amen.
Hali unayoipitia ya huduma, unahitaji kusikia Bwana anasema nini juu ya hali ile. Juu ya mahusiano ya uchumba, kwa watu ambao kweli tunamtafuta Mungu katika roho na kweli, wale ambao mko kwenye mahusiano na unataka na umeshajua nabii ni nani, unahitaji kusikia Bwana anasema nini kwa kupitia kinywa cha nabii wa Bwana. Sio, angalia, na unapoenda kwa Bwana sio wewe kufanyaje? Sio kutaka kile ambacho ni cha kwako, kusikia kile ambacho ni cha Bwana.
Amen.
Katika kila hali unahitaji kusikia nini? Bwana anasema nini?
Bwana anasema
Yehoshafati wako wamepitia mazingira ambayo ni magumu. Wanyama hao hawana maji, kusoma hapo juu, hawana maji. Jeshi limekosa nguvu. Wana kiu, miili haina maji. Wakasema tunaenda kufa. Lakini Yehoshafati alikuwa na tumaini na alijua nabii ni nani. Kitu kingine ambacho kinagharimu, usipojua nabii ni nani na usipompata huyo nabii kwenye maisha yako, huna sehemu pa kuulizia neno kwa Bwana. Kihalali kabisa, kila Mkristo anahitaji kusikia Mungu anasema nini katika kila situation anayoipitia.
Amen.
Unahitaji kusikia nini? Unataka kufungua biashara, kabla ya kufungua biashara unahitaji kusikia Mungu anasema nini juu ya biashara ile. Unataka kutafuta kazi sehemu, unahitaji kusikia Mungu anasema nini juu ya ile kazi. Kwa sababu sisi wanadamu machoni petu kinachokuja kinapendeza, ila hatujui nyuma ya pazia kile kitu kuna nini. Anakuja rafiki kwenye maisha yako, anakusapoti, anakusaidia, hapo unasema Mungu wangu, sikupata rafiki kama huyu. Jamani, kumbe rafiki alikuja maisha yako sasa kuja kukusapoti, anakuja kukuua. Machoni pa nje ukiambiwa rafiki yako ni mbaya, uko tayari kupiga ngumi mtu. Ndio maana tunahitaji kusikia sauti ya Mungu katika kila eneo la maisha yetu. Yaani kwa mtu ambaye amekubali kuambatana na Mungu kwenye maisha yake, hata rafiki wa kwako unahitaji kusikia ni sahihi kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kila hali tunayoipitia, tunahitaji kufanyaje? Kusikia Mungu anasema nini.
Sauti ya Bwana.
Tunahitaji kupata neno kutoka kwa Bwana. Katika kila hali unahitaji neno. Mungu anasema nini? Ndio maana Yesu Kristo wakati yuko msalabani aliita. Alipoita Baba, Baba, mbingu zilifanyaje? Zilinyamaza. Maana yake nini? Yesu Kristo alijua neno, unabii, neno kutoka kwa Mungu lina nguvu namna gani. Mbingu zilinyamaza. Mbingu zilinyamaza. Haitaki mbingu zinyamaze kwako.
Amen.
Unajua iko hivi, nilikuwa hapo ushuhuda mmoja wa maisha yangu binafsi. Wakati fulani napita mapito nikiwa nimefunga sana kwa miaka kidogo, sio chini ya miaka mitatu minne, niko kwenye mfungo. Alafu katika ile hali ya kufunga ndio nazidi kuona majaribu makali na magumu sana. Katika ile hali nikafika sehemu nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Ninamsubiri Mungu atokee hata saa hiyo hiyo. Alafu Mungu katika hali hiyo namsubiria. Nimechoka na majaribu na magumu. Roho Bwana akaniambia bado na miaka 7 ya kupita. Miaka 7. Wakati huo mimi ndo nimefika nini? Mwisho. Alafu bado unaambiwa una miaka mingapi? 7 za kupita.
Kibinadamu pale ni pagumu. Ila ni bora kusikia Mungu anasema nini kuliko kuendelea kuteseka na hujui kinachoendelea. Ndio maana kuna muda unaweza ukauliza swali au ukataka Mungu azungumze na wewe, akazungumza vitu ambavyo hujavitarajia na huvitaki hata kusikia. Lakini Mungu akaamua kuongea. Na ndio maana unapotaka kusikia Mungu anasema nini, lazima pia ujue sauti ya Mungu ipoje, na uweze kukubaliana na nini sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Waweza kutaka kusikia Mungu anasema nini, lakini hautaki kukubaliana na sauti ya Mungu inasemaje. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haikuwa rahisi. Nilipita kweli miaka 7 hiyo. Nilipita hiyo miaka 7. Ni miaka ambayo mimi nilitamani kifo. Nilimwambia mama yangu sentensi ngumu siku hiyo kwa mafumbo. Niko naye. Kama kwa nini mtu akifa aliliwe? Si ameacha hizi shida za dunia. Naenda kustarehe kwa baba yake huko. Ilikuwa katika hali ambayo ni inaitwa nijapopita katika bonde la uvuli. Nyie mnasomaga pale unaona rahisi? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Maana yake kuna mapito ya kifo. Haya ndio mapito yanatoka mapito ya kiwango cha juu kwa mwanadamu. Kama unakosa chakula na haikuletei shida, hayo sio mapito. Kama umeachwa na haikuletei shida sana, kuna mapito ambayo unatamani kifo, yani unakitafuta kifo kiko wapi? Ukishakosa kujua mwelekeo wa Mungu ni upi, ubinadamu utakuvaa. Lakini pale ambapo unapita, katikati ya kupita unasikia Mungu anasema nini katikati ya yale mapito, kwa mtu mwenye imani ni nguvu kwake. Kuna muda ndo unafunga na kuomba sana, afu mambo yanazidi kuharibika sana. Unahitaji kusikia Mungu anasema nini. Kimkuta mtu anasema mimi sitaki nabii, sitaki nabii, huyo maana yake anasema simtaki Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anapotaka kuzungumza lazima amtumie nani?
Nabii.
Nabii. Yehoshafati ni mcha Mungu. Angeweza tu kuomba Mungu katika hii hali tunayoipitia, ng'ombe hawana maji, nini ngamia na farasi hawana maji, na sisi hatuna maji, tumechoka. Yehoshafati alijua jambo hili moja, nikimpata nabii nitapata neno la Mungu ndani yake.